Na leo nalichangira kuhusu bajeti ya kuhusu game. Nasemaje kwa Kizungu au kwa Kisukuma wataniambia baadaye. Kwa kusema ukweli, Mheshimiwa Naibu wa Spika, miaka 5 sisi tumekuwa tukizungumzia kuhusu michezo ya kubashiri na ile 5%. Mheshimiwa Naibu wa Spika, hii Wizara ya Michezo ili iweze kujibeba, amezungumza mwenyekiti wangu wa kamati pale, amesema kuna pesa ya 5% ambayo inakwenda kwenye gaming board, lakini leo hii kila siku tukisimama tunasema, tukisimama tunasema. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwanza sisi tunakupongeza kwa sababu kwenye iko kiti umeenea. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa upya wako ulionao tunaamini kwamba utafika mbali na una kitu ndani yako babangu wa jina wangu, utafika mbali. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hili swala la hii 5% ya gaming board naomba utuletee kwenye wizara yetu ya michezo na uisimamie. Wanasema inakuja, wanasema inakuja, haiji. Shida iko wapi? Sasa leo hii tuko na wewe mtu wa viwango, kwenye macho ya sisi masharifu tunakuona utafika mbali, tunakwambia tena nenda kasimamie 5% ije kutoka gaming board ije kwenye wizara ya michezo iweze kujisimamia vizuri. Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Waziri wa Fedha, leo nipende kukupongeza wewe na kumpongeza kaka yangu Kitila Mkumbo. Maendeleo yanakuja na miundombinu, lakini kabla sijafika huko, sisi wote hapa tunajua heshima ya Mwenge wa Jamhuri, Mwenge wa Uhuru, na tumesema sisi tunajua kijijini mwenge ukipita manake ni faraja, lakini tuwe wawazi, sisi wakazi wa Morogoro vijijini mwenge umepita, lakini kilichotokea kwenye barabara yetu ya Bigwa Kisaki, tunajua mwenge ukipita basi hata unachonga barabara. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hali ya wananchi wa Morogoro vijijini, ile barabara ni mbaya, barabara inatia aibu. Mimi leo ninajitolea Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, unigee wataalamu wako, nitawagharamia kwa pesa yangu, twende wakaone hadha tunayoipata, ili ikifika muda wa kusaini pesa inayokwenda kujenga Bigwa Kisaki waumie, wao wameumia. Hatuwezi kuwa kila siku tunapitisha bajeti hapa, wananchi wa kijijini wanafurahia bajeti imepita, alafu mchere hauji kijijini kwetu. Ule mchere wa tunausainisha hapa kwa bajeti ya barabara ya Bigwa Kisaki unakwenda wapi? Unasema mtu mpaka unashangaa, hawa wananisikiliza au wanatuchukulia poa? Lakini nilipoona hata mwenge unapita na bado hawajachonga bado mashimo, kwamba hatuchukulii poa sisi tu, mpaka mwenge mnaudharau. Ikifika hatua wanaudharau mpaka mwenge, wanashindwa hata kuchonga. Mmeshindwa kutuletea lami, mnashindwa kuchonga barabara ya Bigwa Kisaki, mwenge unapita. Aibu hii itaisha lini? Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii nasema kwa uchungu kwa sababu tumechoka kupata aibu, na hii aibu itaisha lini? Kila siku nikisimama hapa naongea neno moja tu, yule mbunge hajui kuongea, naweza kuongea. Wananchi wanataka barabara, haya mengine nitaongea mkileta barabara. Hatuwezi kusimama tunaongea neno moja, Bigwa Kisaki, Bigwa Kisaki. Kuna waheshimiwa humu wamefuta jina langu Babu Tale Tale Tale, wananisema Bigwa Kisaki. Aibu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mimi nakuona utafika mbali, na kuongezee ili ufike mbali zaidi. Ikija bajeti kwenye meza yako ya kuandika saini ya kupeleka pesa kwenye barabara ya Bigwa Kisaki, saini haraka ije, saini haraka ije. Na hii haumsaidii tu Ulega, unasaidia Wizara ya Ujenzi, lakini unawasaidia wananchi wa Morogoro vijijini. Unazungumzia maendeleo hapa, 70% ya matunda yanayolika Dar es Salaam yanatoka kwetu. Amezungumza ndugu yangu jana pale, Zuberi Mfaume, sisi ndio wazalishaji wakubwa wa spice nchini, inatoka kwetu Morogoro vijijini. Leo Hii ukizungumzia pesa inayopotea, kuna mwekezaji anakuja kwenye mashimo yale. Mfano wa mashimo yale, gari inapita chini juu, mtoto anajificha chini na haumii. Hatuoni aibu? Nchi hii kila siku mtu anasimama anazungumzia moja. Naongea ndugu yangu hapa Abu Josa juzi, bwana umesainiwa barabara, umepata mchele, ambia tuombe Mungu. Tunaomba Mungu kwenye bajeti tunaandika, tunasema wenyewe bajeti, tunazungumza wenyewe kwamba watu wanataka maendeleo. Maendeleo yanakuja na nini? Tuwe wa kweli sisi hapa. Sisi sio watu wa kusema sema tu ya mambo yasiyowezekana. Hili tunaamini linawezekana. Kwenye wizara hii, kwa waziri wewe, tunaamini unaweza. Tutoe kwenye hii aibu. Tuna barabara tumesaini tangu mwaka 2023 24. Mkandarasi kapewa bilioni 4 kachimba, anakata miti tu kule. Anataka pesa yake itimie, asilete sababu zingine. Tunakwenda juzi kwenye barabara ya Kinole, mimi gari yangu mpya na imevunjika shock up zote. Sasa tunakuwa tunanunua shock up leo hii wale wakimbiza mwenge jana tumewaacha Tanga, wanatembea kwa sababu mmewasainisha wafanyakazi miezi kadhaa, lakini balaa tulio hapa kule Morogoro vijijini, wote wale viuno vinauma. Ndio maana wakati nasimama nimesema leo nalichangira. Hapa nikisema kwa njia, kwa lugha ya kukandamiza ndio mtanielewa. Tunaposema imebidi niseme leo nalichangira. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani tunaomba kitu kimoja mara zote na hizi kama sisikilizwi. Sijaja hapa tu kama mwakilishi, nimekuja kama watu wa Morogoro vijijini, tumechoshwa na kuomba jambo moja. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, sisi tunakupitishia bajeti hii na wewe tukuombe, ikija swala la pigwa kisaki, saini pesa toa. Maana unamfuata Ulega kila siku tunamwomba barabara, anatia hata huruma. Tumemfuata naibu waziri wake naye kanasa kwenye matope. Basi hawa achana nao, tufikirie sisi ambao tunalisha watu wa Dar es Salaam wote wanakunywa juisi kwa ajili yetu.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuyasema haya machache na kwa uchungu mkubwa, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Bunge, huyu alikuwa mchangaji wetu wa mwisho mchana huu, na tukirejea jioni tutaanza na Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, Mheshimiwa Mariam Anzuruni Mungula, Mheshimiwa Engineer Amos William Maganga, Mheshimiwa Christina Solomon Mndeme, Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, Mheshimiwa Jafaeli Lufungija na orodha endelea kutajwa kadri muda unavyokwenda. Mheshimiwa Wabunge, baada ya maelezo haya na sisi Bunge hadi saa 11 kamili jioni.
Namna kwa nukta hii.